Tosha sasa, tosha.
Kinyang'anyiro cha kuonyesha ubabe wa kisiasa katika kaunti ya Mombasa kimezidi kunoga, huku wanasiasa wakionyesha utendakazi wao katika maeneo bunge wanayoyawakilisha. Mbunge wa Kisauni Ali Hassan Joho, ambaye pia anawania kiti cha ugavana mjini humo, alifungua rasmi hospitali ya Mlaleo iliyojengwa kupitia fedha za hazina ya CDF, huku akiwataka wakazi wa Mombasa kumchagua kutokana na sera zake za maendeleo, mbali na kuwakejeli wapinzani wake aliowataja kama wanaomchafulia jina.
Sina time ya kujibu mtu, sina time ya kuangalia mambo ya mtu, sina time kumzungumzia sera ya mtu. Mimi nina kazi nyingi juu ya meza yangu kutumikia watu walichagua wa eneo bunge la Kisauni. Wewe enda uzungumze propaganda yako, we shall continue to deliver for our people.
Naye katibu mkuu wa ODM Peter Anyang' Nyong'o alizua kizaazaa mjini Kiambu pale alipopiga magoti na kuwarai wapiga kura kumchagua diwani wa wodi ya Ikinu anayewania kiti hicho kwa tiketi ya ODM.
Biblia tukufu inasema ya kwamba ukitaka uongozi unyenyekee kama mtoto mdogo. Sawa sawa. Nimekuja hapa leo kupiga magoti, ndugu zanguni. Nimepiga magoti nikiomba kura Bwana Kang'ethe. Sawa sawa. Mnakubali?
Nyong'o alikuwa ameandamana na wafuasi wa ODM katika eneo hilo linalotajwa kuwa ngome ya TNA. Na hatimaye makamu wa rais Kalonzo Musyoka ameitaka kamati iliyoteuliwa kushughulikia masuala ya walimu ambao wanatarajiwa kukutana na viongozi wa walimu hapo kesho kutafuta mwafaka kuhusiana na mgomo wa walimu unaoingia wiki yake ya tatu ifikapo hapo kesho, huku akikariri kuwa walimu wana mchango muhimu kwa jamii.
Kwa hivyo lazima tuwe na uzalendo wa hali ya juu sana. Kama kuna pesa na walimu wanahitaji hizo, serikali haiwezi kuwanyima.
Kalonzo aliyasema haya katika kanisa la Mung'ala African Inland mjini Machakos. Ahmed Darwesh, KTN leo Jumapili.